Ndugu mkuu wa chuo na wageni wote mlioko ukumbi huu, lakini pia nipende kuwashukuru sana wahitimu wetu na niwape hongera sana.
The event
Kwa sisi kwa lugha yetu tunasema mmeupiga mwingi.
marking the 11th graduation ceremony of the Eastern Africa Statistical Training Center.
Lakini bila kuchelewa pia nitoe shukrani sana kwa mkuu wa chuo. Lakini pia nipende kurecognize ya kwamba tukio hili la leo pia limenikutanisha na mwalimu wangu miaka 10 iliyopita. Mkuu wa chuo, naomba nitambue hilo na nikushukuru sana. Ni mwalimu ambaye amenifundisha nikiwa chuo cha usimamizi wa fedha miaka 10 iliyopita, kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu. Lakini pia alikuwa ni mwalimu ambaye tulikuwa tunajivunia kuwa naye, na alikuwa ni mstaarabu, na kwamba ukikosana naye basi wewe ndio tunajua kwamba wewe ndio mwenye shida. Kwa hiyo kwa chuo hiki cha takwimu nipende tu kusema kwamba hiyo ni mali. Lakini baada ya kusema hayo, basi nipende kutambua uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya ushauri wa kikanda ya chuo cha takwimu Mashariki mwa Afrika, mwenyekiti wa bodi ya ushauri wa wizara ya chuo cha takwimu Mashariki mwa Afrika, lakini mkuu wa chuo, makamu wakuu wa chuo, waheshimiwa mabalozi na maofisa wa kazi na washirika wa Umoja wa Mataifa, washirika wa maendeleo, wakurugenzi wakuu wa ofisi ya taifa za takwimu na nchi wanachama wa chuo, wahitimu mbalimbali wa chuo, maofisa wa serikali, watumishi wa chuo cha takwimu Mashariki mwa Afrika, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, habarini za mchana. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuiona siku hii maalum kwetu sote kusherehekea mahafali ya wahitimu wa shahada na ngazi mbalimbali za masomo katika chuo cha takwimu Mashariki mwa Afrika. Napenda kualika wote mliokuja kujiunga nasi kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania, nasema karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Lakini kwa namna ya kipekee napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa chuo cha takwimu Mashariki mwa Afrika kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika sherehe hii muhimu ya kitaaluma. Aidha, natoa shukrani zangu za dhati kwa Kamisheni ya Uchumi wa Afrika ya Umoja wa Mataifa, yani UNESA, washirika wote wa maendeleo na wakurugenzi wakuu wa ofisi za taifa za takwimu za nchi wanachama wa chuo. Pia ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa kushirikiana kwetu kunawezesha kusukuma mbele gurudumu la taaluma na hivyo gurudumu la maendeleo la kitaifa, kikanda na kimataifa. Mahafali haya yanajiri wakati ambapo nchi yetu imekamilisha mazoezi makubwa ya kitaifa ambayo ni uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 pamoja na mchakato wa kuandaa dira ya maendeleo ya mwaka 2050. Mwelekeo tulionao sasa ni kila taasisi ya serikali kujiweka tayari kutekeleza dira ya maendeleo ya mwaka 2050 pamoja na mipango ya maendeleo ya miaka 5 ijayo. Zoezi la kuandaa dira ya maendeleo limeakisi kazi kuu za takwimu rasmi ambayo ni kukusanya taarifa kwa ubora, kukokotoa viashiria muhimu vya kupima ukuaji katika sekta za uzalishaji, hali za kibinadamu na mazingira, na hatimaye kupanga malengo ya kufikiwa yanayopimika kwa viashiria vya kitakwimu. Hivyo katika mahafali haya nakipongeza chuo kwa kuanzisha na kuzalisha wataalamu wa shahada mbalimbali ambapo leo tunasherehekea mahafali yake. Nawapongeza pia wahitimu na kuwasihi kutimiza majukumu yao kwa weledi ndani ya taifa, barani Afrika na duniani kote. Wahitimu, walimu na wafanyakazi wote, hongereni sana. Wahitimu, mmefuzu, mmepitia hali mbalimbali za furaha na huzuni, lakini kikubwa mmejifunza jinsi ya kujifunza. Maarifa haya ndiyo sifa yenu. Nataka niwaachie mawazo matatu. Kwanza, pendeleeni udadisi zaidi ya uhakika, maana wanaonufaika sana sio wenye majibu, bali ni wale ambao wana maswali. Mandhari tuliopo yanabadilika kwa kasi, hivyo ni lazima kuendeleza udadisi, utayari wa kujifunza na kupokea mambo mapya. Lakini pili, fafanua mafanikio kwa maneno yako mwenyewe na si kwa matakwa ya dunia. Utimilifu wa kweli unatokana na kufanya mambo yanayoendana na unachokiamini. Jali muda na nguvu ulizonazo kwa sasa, jiulize, ninataka kuacha alama gani katika jamii na dunia? Kisha jipangie malengo yako uanze kuyatimiza. Lakini tatu, ishi kwa uadilifu na huruma katika dunia ya sasa inayosisitiza kasi kwa maana ya scale, kasi ya uzani na uzani kwa maana ya skeli zaidi ya utu na wema. Matendo ya huruma na ni ya mageuzi haswa. Mitandao ya kudumu imejengwa na si kwa miamala bali kwa kuaminiana na kujali wengine kwa dhati. Tenda kwa uadilifu, haswa wakati ambao hakuna mtu yoyote ambaye anakuona. Sifa yako ni mali inayoongezeka thamani katika maisha, ilinde kwa ukali sana. Kwa kuwa wahitimu wetu mnakwenda kuendeleza maisha yenu mkifanya shughuli mbalimbali za kiuchumi kwenye sekta binafsi na sekta za umma, nipende kukazia nguzo moja wapo inayotajwa kama kichocheo cha maendeleo katika dira ya maendeleo ya miaka 25 inayokuja. Nguzo hii ni mabadiliko makubwa ya teknolojia ya habari na mawasiliano, kwa maana hiyo TEHAMA, yanayojiri sehemu mbalimbali duniani na hata barani Afrika. Mabadiliko haya yamepewa jina la mapinduzi ya viwanda ya kizazi cha nne, yaani Fourth Industrial Revolution. Mabadiliko haya yanabadili kwa kasi kikubwa uzalishaji mali katika uchumi na utoaji wa huduma za umma kupitia mifumo ya kidijitali. Nitaje mifumo michache kama vile biashara mtandaoni, elimu na kilimo cha kisasa kinachoendeshwa na mifumo ya kidijitali katika kufuatilia ukuzaji ubora na uuzaji wa mazao ya kilimo na mifugo katika masoko ndani na nje ya nchi. Katika mazingira yanayobadilika ya kidijitali, kila sekta ya uzalishaji kwenye mataifa mbalimbali ulimwenguni inaelekeza nguvu katika kukabili changamoto zilizopo na kuzigeuza kuwa fursa za kuongeza ufanisi wa utoaji huduma, kukuza masoko pamoja na kuhimili ushindani kwenye soko. Wewe sasa muhitimu, lenga kujenga jalada lako thabiti na miradi na kazi, kupata uzoefu wa vitendo kupitia mafunzo ya kazini kwa maana ya internship au kujitolea kwa maana ya volunteering. Fikiria kuongeza utaalamu katika eneo linalohitaji kama vile maadili ya akili mnemba au sayansi ya data ya mazingira. Zaidi ya hayo, jenga mtandao thabiti wa kitaalamu, jifunze zana za ziada katika tasnia yako na uendelee kusasisha ujuzi wako kupitia rasilimali za mtandao ili uendelee kuwa na ushindani. Kwa upande wa serikali
Africa Statistical Training Center.
na wadau wa serikali binafsi, hususan rika la vijana walio masomoni, wahitimu na walioko makazini, nitoe rai kuwekeza zaidi katika sekta ya ubunifu wa mifumo ya biashara dijitali katika sekta tunazozifanyia kazi. Tukumbuke pia mwelekeo wa sera ya elimu Ni kukuza ubunifu na hatimaye uzalishaji katika sekta mbalimbali pamoja na uwezo wa vijana kujiajiri na kutengeneza ajira. Yapo pia maboresho ya sera na sheria mbalimbali kama vile sheria ya hakimiliki, sera za uwezeshaji mitaji na makundi mbalimbali ya jamii, yote yakilenga kuleta nafuu katika sekta na hali ya jamii. Kwa Chuo cha Takwimu, niwahakikishie ya kwamba Wizara ya Fedha imekuwa na inaendelea kusimamia kwa karibu utendaji wa taasisi zake ikiwemo chuo hiki. Na kama mkuu wa chuo alivyoeleza, wizara ipo mstari wa mbele kuhakikisha taasisi zake za elimu zinatoa mafunzo bora yenye viwango vya kukubalika kitaifa na kimataifa, lakini vile vile yanayoendana na wakati. Hivyo basi, wizara inafuatilia namna ya kusaidia na kuboresha utoaji wa elimu masafa kwa nchi wanachama za chuo ili kuongeza udahili, lakini pia kusambaza maarifa ya takwimu na ya sayansi ya data na tehama barani Afrika. Suala la kusaidia katika kuongezea watumishi maarifa, yani hilo halina mjadala, ni given kwa lugha ya wenzetu. Kama wizara ilivyofadhili watumishi kusoma shahada za umahiri na uzamivu, tutaendelea kutafuta mbinu za kuwezesha ongezeko la maarifa kwa watumishi kupitia mafunzo ya muda mfupi na marefu, ikiwemo fursa za kubadilishana wafanyakazi katika taasisi zenye shughuli zinazoendana na elimu inayotolewa na Chuo cha Takwimu. Vile vile wizara inafuatilia suala la kuongezewa watumishi katika Wizara ya Utumishi wa Umma na pia kutafuta wadau kushirikiana katika kusimika mifumo ya kidijitali itakayowezesha udhibiti bora wa elimu katika mazingira ya sasa. Mwisho, wahitimu wetu, mnapoondoka Chuo cha Takwimu na tunu zenu, kumbukeni ya kwamba huu sio mwisho, bali ni uzinduzi wa safari. Mmepata maarifa, mnaweza na mpo tayari. Tanzania na dunia inasubiri mchango wenu wa nguvu, ubunifu pamoja na utu. Msiache kujifunza. Mmesikia? Napenda sasa kutamka kwamba huu ndio mwanzo rasmi wa mahafali ya kuwatunuku wahitimu. Nawatakia mafanikio mema kwa kazi zenu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.